Watu wa Mungu, kuna nguvu katika maombezi. Kuna nguvu katika maombezi. Na maombi sio ya aina moja, kuna aina mbalimbali za maombi. Na ili kupata matokeo katika maombi yako, lazima ujue aina mbalimbali za maombi na jinsi ya kuombea mambo mbalimbali. Ukiweka tu yote kwenye kapu moja na kuomba yote kwa namna moja, huwezi ukapata matokeo yanayotakiwa kupatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo Mungu ameniambia nikukumbushe juu ya umuhimu wa kuombeana. Umuhimu wa kuombeana. Fungua Yakobo sura ile ya 5. Waraka wa Mtume Yakobo sura ile ya 5.
Yakobo 5:16 Biblia inasema,
Ndiyo.
ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Asante. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Ninyi kwa ninyi. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Ni kweli haizungumzii kwamba kila mmoja anaenda kwa mwenzake, bwana we, jana nilisema uongo. Bwana we, nimechelewa kuingia ibadani. Lakini hii inazungumza pia ule ustaarabu wa kuombana msamaha, si ndio? Umemkosea mwenzako, muombe msamaha. Lakini pia kuna mambo makubwa ambayo unahitaji mwenzako pia akusaidie, ambayo unaweza ukaenda kwake akakusaidia pia katika eneo la dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anasema na kuombeana, na kuombeana. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana. Muwe mnaombeana. Yakobo anasema muwe mnaombeana. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa, kwafaa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yanayoombwa na mwenye haki yana matokeo. Ndio anachoeleza Yakobo kwamba msidharau kuombeana. Mwenye haki akikuombea yapo matokeo. Haleluya. Yapo matokeo. Mwenye haki mwenzako akichukua muda akasema ninamuombea fulani, ninakuombea. Acha hii tu ambayo tunaambiana kama salamu, tuombeane. Anasema nitakuombea, ndo amemaliza hivyo. Nitakuombea, ndo ameomba hivyo, hataomba tena. Lakini Biblia inasema mwenye haki kuomba kwake, mwenye haki, mtoto wa Mungu aliyeokoka, kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, hasa akiomba kwa bidii. Akiomba kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiomba kwa bidii. Tutarudi kwenye kipengele cha kuomba kwa bidii. Kwa nini mitume waliweka umuhimu sana juu ya kuwafundisha watu wa Mungu kwamba wawe wanaombeana? Kwa mfano ukisoma katika nyaraka unaona Mtume Paulo peke yake kwa mfano kuna sala zake nyingi. Amewaombea Waefeso, amewaombea Wakolosai, amewaombea Warumi. Aliweka umuhimu sana katika hilo eneo la kuombeana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Hebu nisomee pia Warumi sura ya kwanza mstari wa 9.
Kwa maana Mungu nimwabuduye kwa roho yangu katika injili ya mwana wake ni shahidi wangu jinsi ni watajavyo pasipo kukoma.
Anasema Mungu ni mwabuduye, ni shahidi. Anawaambia Warumi, jinsi ni watajavyo katika sala zangu bila kukoma. Mungu ni shahidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama kuna mtu yoyote unao ujasiri wa kumweleza hayo maneno. Ukamwambia, ndugu, Mungu ni mwabuduye katika roho yangu, ni shahidi jinsi nikutajavyo katika sala zangu bila kukoma. Paulo aliweka umuhimu katika kuwaombea wengine. Alikuwa ni mtu wa kuwaombea wengine. Kwa Wagalatia anasema kwamba vitoto vyangu ninavyoonea shauku hata Kristo aumbike tena ndani yenu.
Aliweka umuhimu sana katika kuwaombea waumini. Alikuwa anaombea Wakristo wenzake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yakobo anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa. Sio kupoteza muda. Ukimwombea mtu maombi yako yanafaa. Ngoja nikwambie, kila mara unapochukua muda kumwombea mtu mwingine, Mungu anakuona kama mtu aliyekomaa sasa. Umeacha mambo ya mimi mimi mimi, sasa unaanza kuwaombea wengine. Haleluya. Haleluya. Unaonyesha kukomaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome pia habari ya mtakatifu huyu mwingine, Wakolosai 4:12.
Biblia inasema Wakolosai 4:12, Epafra aliye mtu wa kwenu, mtumwa wa Yesu Kristo, awasalimu, akifanya bidii siku zote kwa ajili yenu katika maombi yake, ili kwamba msimame wakamilifu na kuthibitika sana katika mapenzi yote ya Mungu.
Ndiyo. Anawaandikia Wakolosai, anawaambia huku tuliko kuna mtu wa kwenu. Kuna mtu wa Kolosai mwenzenu tuko naye, anaitwa Epafra. Huyu mtu anafanya bidii sana kuwaombea. Hata mitume walifahamu kwamba Epafra alikuwa na mzigo na kanisa la kwao Kolosai. Bwana Yesu asifiwe sana. Anafanya bidii sana. Kizungu kinatumia maneno gani? Nani anatafsiri ya Kizungu? Anafanya nini? What is Epaphra doing?
For you.
What is he doing? Eh?
He always prays for you.
He always prays for you. Tafsiri nyingine? Yes.
Epaphras, who is one of you, a servant of Christ, salutes you, always laboring fervently for you in prayer.
Always laboring fervently for you. Epaphra is always laboring. Sio maombi tu, ni labor. Ni labor. Epaphra is always laboring. Na sio laboring ya kawaida, fervently. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ana mzigo, ana utungu na ana maombi ya moto sana kwa ajili yenu. Paulo anamshuhudia Epafra. Rafiki, ni wakati ukachukua muda pia kuomba kwa ajili ya wengine. Uanze kuwa na mzigo na watu wengine pia. Yakobo anasema kuomba kwake mwenye haki kwa faa, akiomba kwa bidii. Akiomba kwa bidii. Haleluya. Haleluya. Epafra alikuwa anaomba laboring, kama mtu aliyeingia labor. Laboring, akitabika katika maombi yake. Alikuwa anawaombea ili wasimame. Maana kulikuwa kuna habari zinakuja kwamba Kolosai kule watu wanayumba yumba, watu hawaendelei mbele, watu wanasuasua katika wokovu. Kwa Epafra akaona nitawasaidiaje? Akasema no, kuomba kwake mwenye haki kwa faa, akiomba kwa bidii kwa faa. Nikiingia katika maombi, ndugu zangu wa Kolosai watasimama, wataendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mungu ameniambia nikukumbushe juu ya umuhimu wa kuwaombea wengine. Maombi yako yanafaa. Rafiki, mtu mmoja anahitaji maombi yako. Haleluya. Mungu anakusubiri uende mbele za Mungu useme, Baba, katika jina la Yesu, leo hii nimekuja mbele zako kwa ajili ya familia ya ndugu yangu fulani. Haleluya. Haleluya. Maana siku zote anakusikia ukienda unasema tu, Mungu nikumbuke, Mungu nione, Mungu nitazame. Lakini anataka kusikia pia unasema, Bwana mtazame mtu fulani, mkumbuke mtu fulani. Sema amen. Haleluya. Kwa hiyo mitume waliweka umuhimu sana juu ya suala la kuombeana, na wote walifundisha juu ya umuhimu wa kuombeana. Hebu angalia, kuna story pale kwenye Injili ya Luka sura ya 22. Mnaifahamu. Utanisomea tu mstari wa 32.
Biblia inasema, lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka Waimarishe ndugu zako.
Ndiyo. Lakini nimekuombea wewe. Lakini nimekuombea wewe. Yesu ni wa ajabu. Ndio maana Biblia inasema hakuna aliyenena kama yeye. Amemwombea mtu. Yesu aliona kinabii. Alimuona Petro katika usiku ule yeye ambayo alikuwa anatolewa. Usiku ule aliokamatwa. Alimuona Petro katika maono kabla ya tukio, ya kwamba itafika mahala Petro atamuuliza kwamba Petro, huyu ni mwalimu wako, huyu ni bwana wako, ni kiongozi wako. Anasema mimi simjui. Yesu akashtuka na hilo tukio alipoliona kwenye maono. Afadhali ingekuwa mara moja, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Mungu alimuonyesha Yesu kitakachotokea kwa mwanafunzi wake. Alafu Yesu alifanyaje? Alikwazika eti Mungu amenionyesha kumbe Petro ni adui yangu. Mungu amenionyesha kwamba Petro kumbe hanipendi. Bwana ameshanifunulia wanaonichukia hapa. Yesu alifanya hivyo? Hapana. Anafahamu mambo yanayotokea katika ulimwengu wa roho. Watu si walaumu kwa yale wanayoyatenda. Kuna vita katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Yesu pia aliona upande wa pili. Akamwambia Petro, shetani ametafuta kukupepeta kama ngano. Haleluya. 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 Shetani ametafuta kukupepeta kama ngano. Ni shetani ambaye alikuwa anatafuta kumpepeta Petro, si ndio? Akamwambia, lakini nimekuombea. Lakini nimekuombea imani yako isitindike. Alimwombea nini? Kizungu kinasema imani yako isifeli, isishindwe. Aliona kwamba Petro amefika mahala pa namna ile. Badala ya Yesu kuangalia upande wake kwamba mimi ninakanwa, alimwangalia Petro kama Mkristo, na yeye anarudi nyuma, anavunjika moyo kwa tukio hilo. Petro anaacha wokovu kwa sababu ya jambo hilo. Petro anarudi nyuma. Yesu akaona Petro hawezi kurudi nyuma, akamuombea. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu ninamuinua Petro kabla ya tukio. Na alipomaliza maombi akasema amen. Alikuwa na uhakika kwamba Petro atapita katika ugumu, lakini atasimama tena. Akamwambia, lakini nimekuombea. Haleluya. Hebu mgeukie mtu mmoja mwambie, lakini nimekuombea. Haleluya. Haleluya. Mgeukie mwingine mwambie, lakini nimekuombea. Maanake ulikuwa upatwe na magumu, lakini nimekuombea. Lakini Yesu alikuwa ana uhakika na maombi yake kwamba Mungu amesikia maombi yake na Petro yuko salama kwa sababu ya maombi yake. Hakuwa na mashaka, hakuwa na hofu kwamba labda Mungu amenisikia kuhusu Petro au hajanisikia. No, anasema lakini nimekuombea. Haleluya. Haleluya. Lakini nimekuombea. Hebu fikiria siku moja ukutane na mtu mwambie, Mungu amenionyesha unapita kwenye mambo magumu, lakini usiogope. Nimekuombea. Haleluya. Utashinda. Nimekuombea. Sema amen. Sema amen. Mgeukie mwingine mwambie nimekuombea. Haleluya. Haleluya. Petro kwa kweli kama sio maombi Petro tungempoteza tangu mapema. Yaani hapa ndo angepotea pamoja na Yuda, si ndio? Angetowekea hapa pamoja na Yuda, lakini maombi yalimsaidia yeye. Yuda alienda kujinyonga, lakini Petro alienda kutubu. Unaona maombi yanafanya kazi? Haleluya. Unaelewa ni kwa nini? Pamoja na kwamba unapepesuka lakini bado umesimama. Labda kuna mtu mmoja anakuombea. Haleluya. Unasema huu ndio ulikuwa mwisho wangu, Kesho umeinuka tena. Unaamka asubuhi unaanza Mungu yu mwema, yu mwema. Mungu yu mwema, yu. Sasa kawimbo kametoka wapi na mimi nimeshaharibika? Mungu yu mwema. Kuna mtu mmoja amekuombea. Hallelujah. Hallelujah. Kwenye Matendo ya Mitume sura ya 12, if you can get there.
Nasoma.
Ndio.
Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Sura ya 4.
Ndio.
Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wane wane wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Sura 5. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake.
Asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nimesema kwamba Petro alinusurika mara nyingi. Kama sio kuombewa na mtu mwingine angepotea katika maeneo mawili. Kwanza alikuwa apoteze wokovu, lakini Yesu akamwombea. Katika tukio hili alikuwa anaondoka yeye duniani. Mwenzake Yakobo alikamatwa. Yakobo. Hebu angalia pale. Panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mkono wake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana. Huyu ni Yakobo ndugu yake na Yohana aliyeandika Injili ya Yohana. Ni watu wa muhimu sana. Hawa walikuwa ni binamu zake Bwana Yesu. Bwana asifiwe sana. Walipomkamata Yakobo, hakuna aliyekuwa na wasiwasi. Sema Yakobo? Yakobo ndugu yake na Yohana, watampeleka wapi? Watamwachia tu. Lazima muujiza utatokea. Lakini hakuna muujiza uliotokea. Na Yakobo akakatwa kichwa na upanga ukakata kweli shingo wa. Na Yakobo akafa. Unajua kusema tu kwamba Mungu atamsaidia fulani, Mungu atamsaidia, usipomuombea anaweza akakatwa kichwa kweli. Usipochukua muda na kumuombea anaweza akakatwa kichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Mstari wa 3, na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne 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 wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Kanisa hapo sasa ndipo lilipoamka. Tusisubiri mpaka mambo yafike mbali ndio tukumbuke kuombeana. Haleluya. Haleluya. Yesu angesubiri Petro akamatwe ndipo amuombee, Petro angerudi nyuma, kwa sababu Yesu asingekuwa na huo muda wa kumwombea. Kwa sababu wakati Petro anakamatwa, Yesu mwenyewe alikuwa naye amekamatwa pia. Asingekuwa na huo muda. Tangu bado unaanza kusikia moyoni namna fulani moyoni mwako juu ya mpendwa fulani, anza kuomba. Anza kuomba. Kuna ndoto nimeota juu ya mtu fulani, sijui ni nini. Anza kuomba. Uwe unawauliza watu kwamba ile ndoto nimeota juu ya fulani yuko hivi na hivi na hivi, sijui ina maana gani. Wakati unauliza uwe unaomba. Uwe unaomba. Wahi kuomba bado mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo unaona katika matukio haya mawili muhimu sana yaliyomhusu mtumishi wa Mungu Petro, kama asingepata mtu wa kumwombea alikuwa anapotea. Alikuwa ndio anatoweka. Rafiki, kuna mtu mmoja anaweza akakatwa kichwa na Herode kwa sababu hakupata mtu wa kumwombea tu. Sababu pekee ni kwamba hakupata mtu wa kumwombea. Haleluya. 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 Naomba Baba Fred endelea kusoma mistari ya chini.
Mstari wa 6 Biblia inasema,
Ndio.
hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili. Walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mstari wa 7.
Ndio.
Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi.
Endelea.
Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Mstari wa 8 wa 9. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono.
Ndio.
Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. 12. Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba.
Ndio.
Naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Alipoitambua sauti ya Petro, hakukifungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Wakamwambia, una wazimu.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nitaka kuendelea na story hiyo, nitaka upate picha moja ya kwamba mitume, wanafunzi walikusanyika kuomba kwa ajili ya mwenzao Petro. Wakaomba na wakaendelea kuomba na wakaendelea kuomba. Sijui walikuwa wanapata ufunuo wote au maono yoyote, lakini waliendelea tu kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliendelea tu kuomba. Waliendelea tu kuomba. Kule gerezani Mungu akamtuma malaika wake. Wao wanaendelea tu kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Malaika akamwamsha Petro. Wao wanaendelea kuomba. Malaika akamwambia jivike nguo zako. Malaika akamtoa lango la kwanza, la pili, la tatu, akamtoa mpaka nje ya mji. Mitume wanaendelea kuomba. Petro akadhani kwamba labda yalikuwa ni maono anaona. Baadaye akajua kwamba hapana, Mungu amempeleka malaika wake amuokoe katika kutazamia kote kwa taifa la Israeli na kumuondoa katika mikono ya Herode. Sema amen. Sema amen. Mpaka Petro anafika, walikuwa bado wanaomba. Angalia mstari wa 12. Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mama ya Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko. Na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Walikuwa wamekutana mle ndani wanaomba. Watu wanaendelea kukemea kwa jina la Yesu, Petro ataachiwa katika jina la Yesu. Herode mwachie kwa jina la Yesu. Wengine tunafunga milango, tunaangusha ngome. Wanaendelea na maombi, na tayari mtu ameshaachiliwa huko. Nataka kusema nini? Maombezi, unapomfanyia mtu maombezi ni mradi unaoendelea. Sema amen. Unaendelea kumwombea na kumwombea na kumwombea mpaka utakapoona sasa ametoka katika hilo jambo lake. Tuko pamoja watu wa Mungu? Yeah. Hata baada ya kumwombea mtu, ukisikia kumwombea tena, endelea kumwombea tena. Endelea kumwombea tena. Nilikuwa namwombea siku moja mtu alishirikisha hitaji, ndugu yake alikuwa anapelekwa mahakamani. Nikaomba naye. Na nilifanya maombezi, nilimfundisha juu ya maombezi haraka haraka, tukafanya maombezi kwa ajili ya yule ndugu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa baadaye nataka kuondoka, Roho Mtakatifu akaniambia kuna maamuzi ya muhimu sasa hivi yanataka kufanyika juu ya yule ndugu. Omba tena. Nikarudi tena nikaendelea nikaomba.
Nikaendelea, nikaomba, nikaomba, nikanena kwa lugha muda mrefu, nikaomba kwa sababu sijui ni maamuzi gani yanafanyika, lakini nikaendelea kumwombea. Nikasikia amani moyoni, nikaondoka. Baadaye jioni wakanipigia juu ya mambo ambayo yalikuwa yamefanyika kule. Tukamshukuru Mungu kwa pamoja.